Karibu Tuzo Online.
Naam, umeelewa? Yani Robertihno amewakosea wana Simba. Hii lazima tumwambie. Haiwezekani mechi kama hii Manula hana match fitness, ametoka kwenye operation na wewe unajua, wewe ni mzazi, wewe unapokuwa na nyuzi hasa nyakati za baridi, maumivu yanakuwa ni makubwa, unakwenda kumweka golini. Alafu kwenye dabi ambayo unacheza na klabu yenye quality kubwa, ilikuwa lazima wapigwe goli nyingi, na ndio maana unaona Manula baada ya kuona goli 5 akaamua kukaa zake China.
Mimi naomba kuongezea hapo. Naomba kuongezea kitu hapo.
Naam.
Ukiangalia game ya leo Simba amepoteza, lakini sio kwa makosa ya Manula tu. Timu nzima ina pattern ya uchezaji. Timu inacheza bila swag.
Ya, yani nilikuwa nakuja huko, yani nilikuwa najaribu kuanza kugusa eneo la golikipa la kwanza walipofeli. Sijajua kama ni Robertihno ile kamati iliyoteuliwa na Mohamed Dewji kwamba ndio wamweke golikipa Manula ambaye hana match fitness. Yule Salim nani sijui yule Ali Salim ni golikipa mzuri sana, lakini wamemdharau. Alicheza dabi ile ya Tanga kama sikosei, alidaka vizuri. Leo kwa nini amecheza mechi nyingi tu mbona hapa?
Kila mechi na game plan yake.
Yes, amecheza sawa kila mechi na game plan, lakini mimi ni mwalimu pia wa mpira, najua kuna kitu kinaitwa match fitness. Unacho Miquissone wakati anasajiliwa alikuwa hana match fitness. Kila akiingia uwanjani alikuwa anachemka, na wenyewe mashabiki wa Simba walikuwa wanasema Miquissone tumsubiri kwa sababu hana match fitness. Leo hii unaenda kurudia kosa hilo kwa Aishi Manula. Huyo namba 1. Lakini angalia beki zao zinavyokatika. Hawana beki kiongozi. Yule Inonga kazi yake ni kupania. Sasa unapopania ukitumia nguvu kubwa siku zote huwezi ukacheza dakika 90 kwa kutumia nguvu. Kuna wakati inabidi ukabe kwa kutumia akili. Kwa hiyo walijikuta wote wanacheza namba 5, kuna muda wote wanacheza namba 4. Kwa hiyo walikuta sehemu moja wanaenda kukaba beki mbili. Kwa hiyo mnajikuta mpo pungufu. Sisi tukiwashambulia tunakuwa wengi, wao wako pungufu. Ndio maana tukawa tunawafunga. Lakini Simba haina safu bora ya ushambuliaji. Hii tusidanganyane. Sasa hii system nasema leo, lakini kabla ya mechi mlikuwa mnasema mtashinda. Kwa hiyo ni pira la leo sasa tunarudi kwenye ushabiki. Pira la leo unaitwa Popo Kanyia Mbingu, kwamba hii Popo Kanyia Mbingu maana yake ni kwamba ukishafungwa na Yanga usiku wa leo, hawa mashabiki wa Simba walale na nguo. Kwa sababu kuna watu wana tabia kulala bila nguo. Sasa ukilala bila nguo utakuja kuendeleza mechi nyingine huko.
Kindoki,
Naam.
Kindoki, tatizo la Simba limekuwa likijirudia. Wanafunga lakini wanaruhusu sana mabao.
Naam.
Unaliona likizidi kuendelea?
Ya, wasipofanya marekebisho, unajua hii mechi imekuja wakati mzuri sana. Ndio kipimo sahihi cha wao wanapoenda kwenye dirisha dogo, nini cha kufanya. Cha kwanza, waende wakampigie magoti Juma Mgunda, wamrudishe kwenye eneo la ufundi, kwa sababu Mgunda kuna aina fulani ya mpira inapokuja kwenye dabi. Mgunda amezaliwa Tanga, mtu wa Coast, siku zote maisha yake yamekuwa ni ya kidabidabi. Kwa hiyo hapendi kufungwa na Yanga. Huenda leo kuna baadhi ya maamuzi asinge yakubali kama ya kumweka golikipa Aishi Manula. Kwa hiyo waenda wakamdondokea yule mzee, wamrudishe kwenye eneo la benchi la ufundi. Lakini vile vile baadhi ya wachezaji wanatakiwa waachane nao. Mimi siwaambii wachezaji gani, lakini wao waende wakaangalie kama kuna mchezaji ana 28 plus, huyo hataki kuendelea kukaa kwa mwaka 2023 kucheza kwenye klabu kama hiyo. Wakiendelea kukaa na wachezaji kama hawa, group stage wanakwenda kuondolewa kwenye nafasi yao ya pili, kwa sababu tunaona Azam anakuja kwa speed. Alafu kwenye FA ndio itabaki sehemu pekee ambao wanaitegemea. Mimi naongea hivyo kwa sababu nimeshamaliza kazi, nimeshamshona goli 5, maana yake ni kwamba nimetangaza Yanga anakwenda kuwa bingwa, kwa sababu mechi ya leo ndio ilikuwa inaenda kuamua nani anaenda kuwa bingwa. Na bingwa siku zote ni yule anayeweza kushinda mechi kubwa. Tumeshinda dhidi ya Singida Big Star, tumeshinda dhidi ya Azam FC, leo tumeshinda dhidi yao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama unaweza kuzifunga timu kubwa, hizi timu ndogo wote tunagombea points. Kwa hiyo Yanga anakwenda kuwa bingwa kwa staili hiyo. Waende wakajirekebishwa hapa walipokosea, ili watakapokuja tutawafunga, lakini zisiwe nyingi. Asante.